Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Raymond Padre. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Raimondi alizaliwa mwaka 1175. Wazazi wake walikuwa wa ukoo wa wafalme wa Aragon, Hispania. Alipokuwa kijana bado alifundisha filosofia katika chuo huko Hispania. Alijifunza pia sheria za kanisa katika chuo cha Bologna, Italia. Baadaye alipokuwa na umri wa miaka 47 aliingia shirika la Mtakatifu Dominiko. Alikuwa mhubiri hodari sana, akiizungukia Hispania yote akifundisha watu. Wakati ule sehemu kubwa ya Hispania ilikuwa inatawaliwa na Waarabu. Wakristo wengi walikuwa watumwa Waislamu hao. Maadili yao ya Kikristo yalikuwa yameharibika kutokana na kule kuwa watumwa wa muda mrefu na pia kutokana na uhusiano wao na Waislamu. Mtakatifu Raimondi aliwaonyesha Wakristo jinsi ya kuwashinda maadui hao wa kisiasa. Walipaswa kuwashinda kwanza maadui hao wa kiroho na kuitiisha dhambi ndani yao wenyewe. Wakristo wengi waliolegea katika imani yao wakawa imara tena. Kwa mashauri yake Wakristo walipigana na Waislamu mpaka wakawashinda. Mtakatifu Raimondi alikuwa akiheshimiwa sana na Mfalme Yakobo, hata hivi kwamba akamfanya kuwa mshauri wake. Mnamo mwaka 1230 Papa alimuita Mtakatifu Raimondi ili aende kukaa Roma, Italia, na akamuomba awe muungamishi wake ili kumpa malipizi ya dhambi zake. Mtakatifu Raimondi alimwambia Papa apokee na kusikiliza maombi yaliyoletwa kwake na watu maskini na kuyatekeleza mara moja. Papa naye alimwamuru Mtakatifu Raimondi akayakusanye pamoja matangazo na maagizo ya mapapa na ya mitaguso. Baada ya miaka mitatu, Mtakatifu Raimondi akawa amemaliza shughuli hiyo. Akaandika vitabu vitano, navyo tangu mwaka 1234 mpaka mwaka 1917 vilikuwa vinatumika kama sheria za kanisa. Mtakatifu Raimondi alijishughulisha sana na kazi ya kuwaongoa Waislamu wa Hispania. Kwa lengo kama hilo hilo, alimuhimiza Mtakatifu Toma wa Aquino. Akaandika kitabu kiitwacho Dhidi ya Wapagani. Alianzisha nyumba za watawa kati ya Waislamu. Mnamo mwaka 1256 alimwandikia mkuu wa shirika lake kwamba Waislamu 10,000 walikuwa wamebatizwa. Alikufa tarehe 6 Januari mwaka 1275 akiwa na umri wa miaka 100.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Raymond Padre, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Raymond Padre, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.